Devran aliwahi hotelini baada ya kusikia kwamba mama yake amezidiwa, lakini Mrs. anamwambia tulia tulia, mama yako yuko sawa, huku bibi Aziza naye akimwambia mama yupo sawa. Bwana mkubwa Devran alipanda ngazi na kuwahi kwa mama yake, mama kulikoni? Mama mtu anamwambia tulia, siko sawa kabisa, hebu niacheni. Lakini bwana mkubwa ambaye mama, kaa chini, niambie nini kilichoendelea. Mwisho wa siku mama mtu akamwambia vyote, akamwambia sikiza, baba yako kampa miliki zote, kila kitu yule bwana mkubwa Firat, na isitoshe kamfanya kuwa mshirika mwenzetu, siwezi kubaki na babako. Bwana mkubwa Devran kusikia vile akamwambia, wewe Mrs. mchukue huyu mpeleke nyumbani mama. Sasa kwa upande wa pili bibi Aziza kusikia vile kabidi amwambia sikiliza, kwa tunafanyaje? Mimi acha niatoe ndugu zangu. Lakini bwana mkubwa Devran anamwambia sikiliza, mimi naye tushakuwa familia moja, kila kitu kitaenda kuwa sawa vile. Anambia sawa sawa. Sasa kwa upande wa pili Hashim naye alikuwa anaongea na babake, lakini alipotokea mamake na Yusufu akamwambia hivi, wewe ile swala letu la talaka vipi? Bwana mkubwa ambaye subiri kwanza niweke picha ya babangu pembeni tuyazungumze. Sasa mwambia sikiza, yaani wewe mwanamke namna gani? Ila mama mtu akamwambia sikiza, mama yako yupo sawa, kila mtu yuko sawa, wewe toka nje. Ambia sikiza, hivi mwanaume kama mimi naweza kukupaje talaka? Hilo haliwezekani. Kuna kitu bado kinatutenganisha. Yusufu ni nini eh? Yusufu ni nini? Hujai kufanya jambo jema hata moja. Yaani kama sio mimi, watu wenye mtaa wangekuwa tayari kuvuruga vuruga. Bwana mkubwa ambaye sikiza, mimi nikiondoka sirudi tena, na nikirudi utakuwa umerudi kwa kuniomba sana. Umeniambia hebu nenda tu. Sasa kwa upande wa pili, bibi Fida anamwambia dada yake Zela, naomba niende nikamwone Karimu, kwani nisipomuona nitachanganyikiwa. Mwisho wa siku bibi yule akamruhusu. Sasa kati anatoka nje akakutana na Buki, tembea vipi? Wewe ni mchumba na yule Karimu? Anambia na mambo mengi, naomba tafadhali niende. Sasa kwa upande wa pili bibi akamfuata sasa Zela akamwambia vipi, mdogo wako anaendelea? Anambia ah, yuko sawa tu. Kwani umesikia? Anambia nimeambiwa na Yusufu. Anambia basi. Anambia kuna kingine? Anambia ndio, kingine ni kwamba hivi, mwambie mdogo wako yule mwanaume anayekuwa naye sio mtu sawa, yule ni mtu hatari na hafai. Bibi Zela alibaki tu anashangaa. Sasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa Vahab alikuwa anajaribu kupewa masuala ya kisheria, alikuwa anajaribu kuelekeza masuala ya kisheria ni nini akifanya. Sasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa Dema anamwambia baba, umefanya kuwa mshirika mwenzetu, anambia sikiza, mimi bado ndio kiongozi wa ile kampuni, na wewe ikifika zamu yako utafanya vile unavyotaka. Sasa kwa upande wa pili, mama Miss Pevin alikuwa anamwambia bibi Azize kila kitu kilichojiri, anamwambia kwamba Firat amepewa milioni 20 ya Kituruki na anahisi labda sisi ila tunaokota kota. Akaona isitoshe akamfanya tena kuwa mshirika mwenzetu pale hotelini, lakini akamwambia sikiza, yule Vahab na hakika atanitafuta kwa mshumaa. Bibi akamwambia sikiza, wewe niambie chochote kile, mimi na kimezia. Sasa kwa upande wa pili, bibi Fida amemvamia bwana mkubwa Karimu na kuanza kumwashia moto timbuli kweli kweli. Sasa huku mama yake na Karimu bana alikuwa anafanya zake uchawi wa karata, akaangalia ya kwanza karata kwanza akajaielewa, karata pili hajaielewa. Sasa huku upande wa nje hawa bado ugomvi umekuwa timbuli timbuli. Mwisho wa siku mama mtu anamwambia Karimu, Karimu njoo, njoo, huyu mwanamke usimseme, usimseme kabisa Karimu, huyu mwanamke amepitia mambo makubwa sana tena na ni machungu. Mwisho wa siku bibi Fidan akamwelewi ni nini anachosema, ikabidi tu bibi ajikatae mwache pale bwana mkubwa. Sasa bwana mkubwa alijaribu kumwambia njoo tuzungumze, lakini bibi alijikataa.